Showbiz.
Sasa hizi mama, he, miogo shilingi ngapi unauza? Kwa Bichao ni wapi eti? Eh? Wapi? Hivi? Ah, sawa. Karibu sana kwenye Showbiz kama kawaida, mtaa kwa mtaa, chaka tu chaka. Mimi naitwa Sarai Classic Mr Showbiz kama kawaida. Bwana, hii inaitwa Showbiz kutoka Zamaradi TV. Mimi naitwa Sarai Classic Mr Showbiz, tuko Magomeni, tumeenda kumtembelea mama yetu anaitwa Bichao. Kipindi hicho nguli, msanii huyo wa maigizo ambacho zamani akikaa yeye na mzee Small bwana, inakuwa ni balaa sana. Tunaenda kumtembelea nyumbani kwake, wengi mlitamani kumuona. So far nimekifanya kile ambacho mnakitaka, Ahmed Uwezo behind the camera kama kawaida, Monday to Friday tunakutana hapa kwa ajili ya yale mengi ambayo unaenda kuyafahamu. Anaitwa Bichausiku Salim, ana cheko lake hivi akiwa anacheka, utafurahi na utaenjoy. Mimi huwaga ananikosha sana muda ambao anazungumza. So far tukasema twende nyumbani kwake tupige naye story, na sasa hivi tumeshafika nyumbani kwake maalum kabisa kwa kupiga naye story. Ngoja tukaone kwa Bichao kuna nini sasa hizi. Kwema huko? Hodi.
Karibu.
Hodi.
Hodi ya huku. Karibu. Ah, marahaba jambo.
Shikamoo mama.
Una bahati wewe, nitaka kutoka sasa hivi.
Jambo za wewe. Ulikuwa unaenda wapi?
Ah, si unajua tena usiku umekucha au. Karibu.
Asante.
Za siku.
Salama.
Umenenepa.
Kweli? Mimi nimenenepa alafu wewe uko vile vile yani hauzeki. Kwa nini?
Mimi nakufa na utamu wangu. Karibu.
Haya sawa, nimefurahi kukuona.
Karibu. Asante, karibu. Karibu.
Bana, kila nikipiga simu umeniambia huko.
Ehe.
Kila nikipiga simu unaniambia mpaka sikuamini kama leo nitafika.
Karibu. Karibu pita. Ehe, karibu.
Asante.
Pana kutosha?
Pana itosha.
Aya, asante sana.
Tosha mama.
Karibu.
Utanitembeza baadaye lakini kwa sasa panatosha.
Asante, jisikie uhuru, jisikie uko nyumbani, umefika kwa mama badala ya kukusumbua muda mrefu.
Asante. Kwa mama lazima, lakini ndio vizuri.
Lakini ndo vizuri, sio tena unaagana na mtu yule aliyekuhitaji hajafika au shafika. Ndio nilikuwa nakusubiri hivi, hata soda sina hapa, hata sema maneno chungu nzima. Haya, za siku baba, za huko nyumbani, mimi si jambo.
Okay. Salama za wewe.
Unajionaje na wewe?
Salama.
Karibu.
Yaani mama, yani kila siku upo ngali ngali.
Mimi simua na kufa na utamu wangu. Karibu babangu.
Sawa, uko salama lakini.
Ah, nashukuru niko vizuri.
Sawa. Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo kwangu na wewe veve kwako.
Unaishi kwangu, kwetu kwetu.
Kwenu.
Unaishi mwenyewe?
Mimi niko tu na mama yangu ndani hapa. Bi mkubwa.
Kwa nyumba nzima yani kuna wapangaji?
Wapangaji na wao wawili tu. Basi huku kote nakaa mwenyewe.
Okay.
Si unajua mimi sipendi kelele kelele, shida shida.
Okay. Ndio.
Nilivyokuwa kijana nimepata shida, uzee tena bado napata shida.
Lakini bado kijana unaonekana.
Hapana baba, mimi mkubwa kweli tena.
Kweli? Sasa hivi kama 40 na ngapi? 40 na ngapi?
Hata niko kwenye 63 sasa hivi.
Kweli?
Ala. Mjini tu hapa baba, angekuwa shamba saa hizi nishakuisha.
Basi mimi najua kama 45 hivi.
Hapana, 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 63.
Ha. Sawa. Basi kuna siku Instagram watu waliweka picha yako na picha ya marehemu Bindu.
Aha.
Sijui uliiona ile?
Ndiyo. Niliona ile.
Wakasema chagua, unamchagua nani?
Unamchagua nani hapa? Watu wengi wakachagua mimi.
Hivi ile Bichao ambayo tulikuwa tunamuona ndo Bichao ambaye kwenye maisha halisi yuko vile ama Bichao tu kwenye TV ndo yuko vile?
Ah, labda ungerudia tena hilo swali.
Yaani yule Bichao ambaye tulikuwa tunamuona kwenye maigizo ambaye tumemwona kachangamka Bichao na Bichao ambayo yuko huku mtaani ni sawa sawa ama wa mtaani yupoje wa kwenye maisha halisi?
Ah, kwenye maisha halisi ni mimi. Ehe, kwenye maisha halisi ni mimi. Mimi ndo Bichao.
Okay.
Chausiku Salim, Salim Mayele.
Okay.
Kabila Muhiyao, kwetu Tunduru, kijiji chetu na Masakata.
Ndio. Okay.
Lakini wanasema ndege kwenye mtiladha haruki hendi mahala, na ukikaa na waridi lazima utanukia. Tuko Dar es Salaam, nimezaliwa mtaa Hiao namba 1, nimekulia Livingstone namba 15, nimesoma shule ya Lumumba.
Ndio.
Shanielewa hapo?
Ndio.
Kwa hiyo ni here here tu Dar es Salaam.
Wewe ni boni here.
Born here here.
Okay. Sawa. Hivi unaishi hapa ni miaka mingapi sasa hivi?
Hapa tangu kuhamia hapa inapata miaka 18, 19 kitu kama hiki.
Okay. Kwa 18, 19. Sawa. Na unaishi na babangu hapa hapa?
Nani?
Babangu.
Baba yako nilimwacha.
Ulimwacha?
Nilimwacha.
Sio amekuacha wewe?
Nimemwacha.
Kwa nini?
Sheria za mke kwa mume mambo mane, lakini alikiuka sheria.
Ndiyo.
Kwa hiyo na haki na kibali na na uhuru kumwambia bwana, mimi na wewe basi.
Alifanyaje?
Kwa sababu nina majukumu.
Okay.
Kama nina majukumu sasa hivi kufatana na hali yeye kila siku hali ngumu, hali ngumu, hali ngumu. Lakini mimi ukiniambia mimi nina hali ngumu wakati niko kwenye sheria wewe unihudumie. Sasa unaniambia hali ngumu, mimi niende wapi?
Ah, kweli.
Si fadhali nikae peke yangu nipambane?
Kweli.
Si naongea lugha ya taifa.
Ndio, nakuelewa.
Haya.
Kwani mwaka gani sasa hivi tokea umemwacha?
Nafika kwenye mwaka wa 4 hivi.
Okay. Kwa sasa hivi uko single.
Niko single tu.
Okay. Sawa. Yaani ndani kwako kumetulia.
Kwa sababu sina wapangaji wengi.
Kweli sasa hapo kazini?
Wapo kazini wawili tu.
Okay. Mama, hapa ni kwako mwenyewe kabisa.
Kwangu nikutembeze, eh?
Mnitembeze kidogo.
Haina shida. Karibu baba.
Mashallah. Mama kumiliki nyumba Magomeni. Sijui sisi tulichelewa kuzaliwa, tutamiliki sijui Bunju. Wow. Jikoni kwako.
Karibu sana. Hapa ndo jikoni.
Ambapo yani kwa Bi Chau kweli
Si ndio nikakuuliza, nilikuuliza mmeshakunywa chai?
ni mama wa
Ukaniambia tunakunywa kabisa huku huku. Nilikuwa nataka kukuchemshia muhogo huu hapa.
Muogo. Okay.
Nataka kukuchemshia
Na napenda. Napenda kula nanili mbichi. Kisu kiko wapi?
mbichi. Kwa hiyo nikumenyee. Asubiri, subiri nikupe kisu.
Nimependa, nilijua tu kwa Bi Chau siwezi kukosa kawa.
Hii lazima hapa.
Hivi maana yake ni nini hivyo?
Hii sasa hivi watoto wetu wao tangu wameingia mahotpoti basi. Lakini ladha hasa kama hivi mumeo karudi unamfunikia na kawa ile chakula.
Huwaga yana majina alafa ya.
Nalo mengine na majina nimehifadhi tu ndani.
Okay. Hivi anakuwa yana maana yake, yana majina.
Kama kwa mfano nakupenda lakini upendeki. Si ushapata jina hapo?
Ndio.
Ushapata maana.
Kwa hiyo pale huwaga unampa mtu ujumbe makusudi kwa njia hiyo ama inakuwaje?
Ujumbe lazima nakupenda lakini upendeki. Unajitahidi kumpenda lakini sawa unachukua gunia la sukari tu nalitosa baharini, hali ni ile ile chumvi.
Kicheko chako wewe tumekimisi.
Baba kwa kweli muda mrefu.
Okay, muda mrefu.
Sababu si nilikwambia?
Ndio. Bado unakicheka vile vile.
Sasa hivi naona kimezidi kwa sababu kimezidi.
Kimezidi. Kweli.
Kimezidi.
Natamani nikisikie.
Utakisikia tu muda ukifika, utakisikia tu
Hivi kile kinatoka kutokana na vibe.
kipaji.
Kipaji eh?
Na hata hivyo na afya.
Okay.
Kwa sababu kama huna afya kicheko kama kile, unga wenyewe robo, huli vizuri, chipsi hazina kuku.
Ndio.
Baba yangu, chipsi kavu, utachekaje?
Kweli.
Haya, karibu.
Kabisa. Haya. Asante mama.
Haya, karibu.
Haya.
Naam.
Kwa huku ndo nakaa pangaji wako.
Mpangaji wangu mmoja anakaa chumba kile, mwingine anakaa chumba kile.
Basi hili chumba au nini?
Hiki kiko wapi?
Hichi chumba.
Hiki chumba vile vile.
Kwa kuna vyumba vitatu.
Vyumba vitatu tu.
Oh, kwa lakini hichi hujapangisha.
Hiki sijapangisha, anakaa mjukuu wangu.
Okay.
Hii store.
Ah, hiyo.
Hii bafu na choo.
Sawa sawa.
Lakini choo kingine kiko ndani.
Kiko ndani. Last time tulikaa sebuleni.
Huku.
Ndio tulikaga huko.
Huku. Lakini sasa hivi kimekuwa chumba kwa sababu ya mama ndio nilimwachia chumba kile.
Ah, okay. Kilikuwa chumba. Ha.
Tupige stori zetu hapa sijui.
Si tuli hapa eh? Inatosha. Naam.
Sasa hivi unajua mimi nilikuonaga kwenye movie gani unajua kipindi hicho? Kwenye kuna mjini shule, kuna piga ua talaka utatoa.
Aha.
Si ndio?
Ndio.
Alafu kuna ile nyingine ile inaitwaje ile umeenda kuhamia kwa mwanao mjini?
Na inaitwa Nani Mwenye Haki.
Nani Mwenye Haki?
Kwa sababu unajua kuna baadhi ya wazazi wanaona haki kwa mtoto anayo yeye tu. Kwa mfano wewe ni wa kwangu mimi peke yangu, wewe unakuwa huna haki kwa babako. Kumbe na yeye sote tumechangia kukupata wewe, lakini mimi nilikuwa najiona niko peke yangu.
Ndio. Sawa. Watoto wa 2000 wenyewe wanaita. Inawezekana walikuwa tu wanaona YouTube movie zako lakini hawakufahamu. Tunataka tukufahamu sasa hivi kwa faida ya watoto wa 2000. Bi Chau alizaliwa wapi, mwaka gani? Sawa. Safari yako mpaka kuingia kwenye sanaa, ni nani alikuconvince ukaanza kwenye sanaa?
Mie miaka yangu kama hiyo nilokuambia baba, na miaka mpaka sasa hivi 63.
Ndio.
Nimezaliwa mtaa hiyo namba 1. Nimekulia Livingstone namba 15. Nimesoma shule ya Lumumba Kariakoo hiyo.
Kariakoo hiyo.
Ndio wanasema born here here. Baada ya hapo nikaolewa.
Ndio.
Nimeolewa kijiji kimoja kinaitwa Ununio.
Ununio kule.
Ununio kule.
Kipindi hicho ilikuwa kijiji. Mwaka gani?
Sasa nilivyoolewa miaka kadhaa iliyopita.
Ni ndoa yako ya kwanza hiyo?
Ndoa yangu ya kwanza. Lakini unajua yule mume nikawa sikukaa naye muda mrefu sana. Ingawa nilijaliwa kupata watoto wawili.
Ndio.
Lakini sikukaa naye muda mrefu kwa sababu nilikuwa ni mume zamani vile wa kutafutiwa. Akuoe akuoe. Kwa hiyo unajua akuoe akuoe bila wewe mwenyewe kumchagua, hata unakuwa huna mapenzi naye.
Ni kweli.
Kwa hiyo baada ya hapo akaniacha, kuniacha nikaingia mjini.
Ndio.
Kuingia mjini nikaanza mambo ya taarabu.
Okay. Kumbe ulianza kwenye taarabu.
Oh, baba natokea mbali.
Hapo hujaanza kuigiza hapo.
Bado. Nimeanza taarabu, bendi moja inaitwa Jamhuri.
Okay. Ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa mtaa wa Agrey na Swahili.
Sawa sawa.
Kaimba imba pale, da akaja bwana mmoja anaitwa Abubakari Mzinga, almarhamu amekufa. Akanambia kufuatana na kipaji ulichonacho unatakiwa uhame kwenye bendi. Si kama wacheza mpira, ukimwona mcheza mpira yuko vizuri.
Yes. Ukanunuliwa.
Sasa wakati huo hakuna kununua. Kwa sasa hivi labda ndo unanunuliwa, lakini hakuna kununua.
Kipindi hicho hamna kununua.
Akanishawishi nikaenda Egyptian. Kwenda Egyptian nikaimba imba pale Egyptian. Mambo yanazidi kupanda hadi siku hadi siku, na tena tunatembelea mikoani. Baada ya kuacha kule, nikaja bendi moja inaitwa Bablu Modern Taarabu, mtambo wa nguvu iga ufe.
Ndio.
Lakini nikirudi nyuma nilikuwa Bima Lee.
Bima.
Bima. Kulikuwa na bendi Bima Lee, shirika la bima ile.
Bima Lee. Shirika la bima.
Lilikuwa shirika la bima lilikuwa na netball, football, Bima Taarabu, unakumbuka?
Ndio.
Au labda ulikuwa bado mdogo sana.
Hizo bado mdogo.
CTN unaikumbuka?
Zozote sizikumbuki. Naikumbuka hiyo Egyptian na Babylon hiyo.
Uzikumbuke. Hiyo unaikumbuka.
Hiyo na Egyptian naisikia sasa, lakini Babylon nimewahi kuiona. Yaani kwenye CD ndio wameimba ji mama, si ndio wale?
Ndio wale.
Lakini Kisauji. Yes.
Ndio hao hao Salim Kisauji. Basi kule bima kule shirika la bima lilivunjwa. Lilipovunjwa lile, alikuwa waziri mkuu, alikuwa hataki vikundi kwenye mashirika.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo akavunja kile kikundi, netball, football, nani kuimba tena basi.
Yeah.
Tukapewa visenti vyetu, kupewa visenti vyetu, mimi ndo nikanunua hapa sasa. Unaona? Basi sasa kule shirika la bima
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
ilikuwa 63.
63.
93 ndo kilivunjwa kile kikundi.
Okay.
Ehe.
Sijazaliwa.
Hujazaliwa 93?
Nimezaliwa 94.
Ah, 94, basi ulikuwa na mwaka mmoja. Basi baada ya hapo Mzee Small marehemu, ilikuwa kwa sababu kikundi kilikuwa kuimba na maigizo. Sasa wakati mwingine kama katika kile kikundi cha kuigiza hakuna mtu na kuja kuchukuliwa mimi.
Okay.
Wanaita kiraka. Kwa hiyo nikawa naigiza vizuri tu.
Ndio hicho kikundi cha Small hicho.
Ehe. Sasa baadaye
Ambaye amekuchukua umesema ni nani?
Small.
Small alikuja pale.
Yeye naye vile vile alikuwa anafanya kazi.
Pale kwenye shirika la bima.
Ehe.
Okay.
Baada ya hapo akanambia nataka uingie kwenye kikundi changu kwa sababu wewe unajua kuigiza. Basi akaanza kunifundisha fundisha, na sio kunifundisha kwa sababu nilikuwa nafahamu na kuigiza ni kipaji.
Showbiz.
Basi ikabidi mimi niingie kikundi cha Mzee Small kinaitwa Afro Dance Group.
Kilikuwa kiko wapi makao makuu yake?
Tabata.
Okay.
Kwa hiyo tukawa hivyo ndo tukawapata wale kina Pembe, kina Tupatupa, wenye kina Mzee Small, wale wasanii wengine maarufu maarufu, wengine walikuwa wameshakufa. Ndio tulikuwepo kwenye hicho kikundi.
Sawa, hapo hapo kule kwenye taarabu kule kuna wimbo wote wa taarabu ulirekodi wa kwako kama wa kwako?
Mimi kwenye taarabu nilikuwa natungiwa. Nilikuwa natungiwa kule, napewa naimba. Lakini nilikuwa sina kipaji cha kutunga.
Yaani wimbo ambao umerekodi wa kwako upo? Yaani ambao umerekodi mpaka leo tukiuhitaji labda hii sauti ya Bi Chau unao wimbo?
Labda ukitaka kumpinda samaki awe mbichi.
Okay. Ndio umeimba wewe huo.
Huo nimeimba mimi.
Na tukitafuta audio yake tunapata sauti yake.
Unaweza ukaipata.
Ina wimboaje?
Ukitaka kumpinda samaki awe mbichi, usimwache akavunda, atakupatisha dhiki. Ngoja kwanza panatosha. Manake nikiendelea kuimba utasahau hata maswali ya kuniuliza. Naimba.
Malizia mistari miwili mbele kwanza.
Sitembei wala sili kumfikiri kijana, tukutanapo wawili na mengi huambizana, mwenzangu hayakubali, yote yamekosekana, huwa yeye hanijali, sasa la kufanya sina.
Mashallah. Hivi kabla hujaendelea kwa nanili kwenye kuigiza, hakuna bendi ambazo baada ya kuchipukia hizi sasa hivi kukutafuta labda ufanye kazi nao kwenye bendi hizi za taarabu, sijui jahazi, sijui nini, hakuna hizo hazijai kukutafuta?
Kama ningekuwa najitokeza, sijasahaulika sana namtafuta, lakini kufuatana na nafasi sasa hivi sina.
Okay.
Sasa hivi nafasi sina. Sina. Unaona hata kazi niliacha kwa sababu ya mama.
Sawa, tarudi hapo. Lakini ukienda kwenye harusi labda mzuka hivi unapata kuimba?
Naimba. Naimba kama vile kitchen party zile, wanakuja kunihitaji na nikiwa na nafasi naenda.
Sawa. Turudi kwenye kuigiza sasa kwa Mzee Small. Kwa pale kazi yako ya kwanza ya kuigiza, uliigiza ipi?
Kazi yangu ya kwanza kabisa kuigiza na Mzee Small, mimi nilikuwa nyumba yake ndogo. Nyumba ndogo mimi. Mimi nyumba yake ndogo. Ikawa anakuja pale nyumbani, ananiuliza jina lake nani.
Mchotoke hapa naona kama utakuwa unaumia kwa jua.
Haya.
Story zikiingia, tunapiga story vizuri.
Haya. Haya.
Ehe, anaingia jina lake nani?
Ananiuliza jina lako nani? Namwambia mimi jina langu Chausiku. Ananiambia Chausiku, sawa. Lakini mpaka sasa hivi kuanzia sasa wewe sio tena Chausiku, wewe nitakuwa nakuita Bi Chau.
Chau.
Basi ndio hilo Bi Chau mpaka leo Bi Chau. Ingawa nina mjukuu anaitwa Chau, unaweza kuniita Bibi Chau, lakini Bi Chau limetokana na yule Mzee Small.
Kwa hiyo mlifanya hiyo kazi, mliwika sana kipindi kile, zaidi ya sana.
Tena sana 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 sana.
Na mpaka mashabiki wanauliza Bi Chau jamani yuko wapi? Bi Chau yuko wapi? Na watu walikuwa wanaamini kwamba Mzee Small ni mume wako kabisa.
Walikuwa naamini hivyo kwa sababu tulikuwa tunacheza kama Wahindi. Wahindi wakicheza filamu zao zile unaona karibu na kweli, kumbe sio kweli.
Okay. Na kipindi kile ulikuwa una mume wako na yeye ana mke wake.
Na mume wangu na yeye ana mke wangu. Mke wangu.
Haikuwahi kuleta shida labda mume wako akasema jamani mbona kama ni serious sana?
Kwa sababu walikuwa wanajua hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo hawakuchukulia, kwa sababu hata yeye mzee Small alipotaka niingie kwenye kikundi chake alikuja kuniomba kwa mume wangu.
Okay. Hivi watu hawakupeleka maneno labda kwa mke wa Mzee Small ama kwako?
Walikuwa napeleka sana lakini hawana ushahidi.
Okay.
Small alikuwa ananiheshimu na mimi namheshimu kama bosi wangu, fanya kazi mwenzangu, na yeye vile vile tulikuwa tunamheshimiana vizuri tu, tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria.
Okay.
Na wengine mpaka leo hivi bado wanaamini. Manake siku moja alivyokufa mzee Small, mimi wakiniona mitaani wananiambia kizuka gani wewe unatembea mabarabarani? Hajui kwa ile ilikuwa mchezo tu.
Okay. Kwa sasa hivi familia ya Mzee Small na wewe urafiki ama ukaribu ule bado unaendelea?
Kwa kweli pale kati ulipotea. Ulipotea kabisa alivyokufa mzee Small ulipotea kabisa. Lakini upendo bado upo. Kuna baadhi ya watoto wake wakati mwingine wananipigia simu kuniulizia, mkewe vile vile anapiga simu kuniulizia, hata hapa anakuja.
Upo. Okay. Sawa. Bi Chau, baada ya kwanza kabla kuendelea huko, hujaniambia kuhusiana na watoto. Una watoto wangapi?
Mimi nilizaa watoto wawili.
Okay.
Kama nilizaa watoto wawili, mmoja alifariki lakini kaniachia watoto aliniachia watoto wanne lakini mmoja alifariki,
Okay.
wamebakia wajukuu watatu.
Sawa sawa.
Wako Zanzibar.
Sawa. Na watoto wako wote wa kike ama wa kiume?
Watoto wote walikuwa wa kike.
Okay. Kwa hiyo mwingine aliyebaki yupo wapi?
Si vizuri kutangaza hadharani, lakini hakuna jinsi kwa sababu itakuwa fundisho kwa wengine.
Ndio.
Huyu mtoto wa pili yeye hana mapenzi na mimi.
Ndio.
Ushanielewa? Hana tena nasema kwa kujigamba kabisa. Hana mapenzi na mimi mpaka nikajaribu kumtumia watu, kwa nini huna ukaribu na mimi?
Na mimi.
Nimekukosa nini? Mimi binadamu, ni mtu mzima, inawezekana.
Ndio. Ndio.
Kwanza kabla yule mwanangu mkubwa hajafa, alimwita akamwambia mimi niko Zanzibar, wewe uko Dar es Salaam, unatakiwa uwe karibu na mama.
Sawa sawa. Na mama.
Kama kuna tatizo kwa mama, nipate taarifa kutoka kwako.
Kwako.
Lakini sasa wewe uko kimya, kila nikimkuuliza kimya, kwani kuna nini? Kila tukimuuliza, nikajaribu kuwaita wazee tu, hebu mkanyeni mwanangu au mshawishini mwanangu niwe karibu naye.
Okay. Sawa sawa.
Hataki.
Hataki.
Hataki. Nikajaribu kupeleka mpaka nini wanasema sadaka msikitini, waniombee mwanangu ajirekebishe awe karibu na mimi.
Sawa.
Sadaka imeenda. Nikajaribu vile vile, kuna jirani yangu huku nyumba ya pili anaitwa Mama Pendo, nikampa shilingi 10,000.
Ndio.
Nikamwambia Jumapili hii shilingi 10,000 naomba muombee mwanangu awe karibu na mimi. Yaani kumwombea bila shaka hapo ushanielewa eh?
Ndio ya.
Lakini wapi? Nikasema da, kama yeye kati ya 60 mimi nikaongeza 120 mpaka sasa hivi nimeshafunga vioo.
Ni muda gani sasa hivi?
Inafika hata miaka 20.
Yuko Dar es Salaam hii?
Yuko hapo Kibaha.
Mara mwisho yani ukaribu wako na yeye?
Mara ya mwisho. Siko ukaribu naye kwa hapa, niko naye kwa hapa kwa sababu hii sasa hivi hapa kwangu ndo nyumba kubwa. Kwa sababu bibi yumo ndani, watu wote kama kuna shida inafanyika hapa kwa sababu kama tunashirikiana na bibi. Sasa alivyokufa huyo mjukuu wangu tulizika hapa. Sijui aliyemwambia kama mwanao mtoto wa dadako amefariki ndo na yeye akaja. Lakini sio mimi, labda niguse namba yake nimwambie a sina.
Namba yake unayo?
Ya kazi gani tena mimi?
Kwa siku kuja msibani aliongea na wewe?
Shikamoo mama, kanambia shikamoo Bi Chau, nikamwambia marahaba. Basi.
Mara ya mwisho labda hiyo kabla ya hiyo miaka 20 labda mliongea nini ama mlizungumza nini?
Kumuona sasa
Si mlikuwa mko sawa mwanzoni?
mwanzo sana lakini baadaye tu ndo akaja akabadilika.
Mlikuwa mko sawa. Labda wewe unavyohisi kama mzazi au mtu mzima, labda maybe kuna kitu unahisi, hiki nahisi ndio ambacho kimembadilisha. Ni nini?
Inawezekana hata mume anaweza akawa hana kisa chochote akakwambia nipe talaka yangu.
Okay.
Talaka yako hii hapa. Anakuwa sijui amekuchoka sijui nini, lakini asilimia kubwa watu wanamcheka yeye, kwa sababu mimi ni mzazi.
Ndio.
Sikumbuke kama nimemkosea kitu, kwa sababu mimi ni mzazi.
Ndio.
Unaona? Ndio maana unaona sasa hivi watoto hiari wengi na mimi ninao wengi wananijali, wananipenda, wananiheshimu na wananithamini sana.
Ndio. Sawa sawa.
Ushanielewa? Isipokuwa mimi namsikitikia kama amepoteza nafasi. Ikiwa mimi ndo mama yake nilomweka tumboni miezi 9.
Tisa.
Sikushtaki isipokuwa na kuhadithia.
Ni kweli. Na hii ni funzo kwa elimu kwa watu ambao wanatuangalia pia. Na naamini pengine sio kwako tu, kuna familia nyingi ziko kama hivyo. Kwa hiyo pia hii itakuwa ni elimu na funzo. Labda baba yake yeye yuko hai?
Na hapana, amefariki.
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 Watoto wako, wajukuu zako au unawajua?
Watoto wake nawajua wakati walivyokuwa wadogo wadogo, lakini sasa hivi wakubwa.
Okay.
Sasa inatakiwa na wewe mwenyewe baba unakuwa unaniletea wajukuu zangu.
Sawa sawa.
Yeye haji nao hapa.
Okay. Ulishai kusikia labda amepata tatizo ama anaumwa, wewe kama mzazi ukaenda labda?
Kwa sasa hivi sina pressure hiyo.
Mwanzoni yani
Mwanzoni nilikuwa naenda mpaka saa nyingine nikisema leo nikamtizame mwanangu, napika kabisa chakula nampelekea.
anachukua chakula anakula.
Anakula vizuri tu. Nilikuwa karibu tu na familia yake.
Alishai labda kukutolea maneno, labda kukutukana hivi?
Hajawahi.
Hajawahi.
Hajawahi. Hajawahi.
Sio kawaida.
Isipokuwa napata tu shutuma kwa watu wanasema wewe una mdomo sana, mwanao anakuambia wewe una mdomo sana. Nikamwambia mdomo ndio kazi yangu.
Sasa.
Lakini na mimi mwanangu na kitu kimoja. Kama nimesikia neno, sasa lile neno mwanao kakwambia hivi halilali, lazima nikuulize.
Ndio.
Na kama umekosea kitu lazima nikwambie wakati ule ule, sisubiri.
Sawa sawa.
Labda hiki kitu ndo kinaniponza mimi. Mtu anajiona kakosea, na ukimweleza ukweli, unajua ukweli unauma, na wengine hawataki kueleza ukweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana kafanya kitu, nimemsema, kasema kwa nini ananisema, inawezekana. Lakini nimejitahidi kuwaita mashehe mpaka masharifu, nimwangukie binadamu mimi, lakini abadan.
Amegoma.
Sasa imekuwa kama vioo vyangu vya madirisha vile, nimeshafunga, namuona yeye tu, yeye mimi anioni. Tumefikia hapo.
Kama anakuangalia sasa hivi, una kipi cha kumwambia?
Cha kumwambia labda nimwambie hivi, kuna baadhi sasa hivi watu hawana baba, hawana mama, hawana familia, yote imekufa na vita, inawezekana eh?
Ndio.
Wewe leo mama unaye unatakiwa umpende, umthamini, umheshimu, lakini sasa unaona sawa na gunia la sukari kulitosa baharini, hii hasara ni yake, sio ya kwangu mimi. Mimi ndio watoto wa hiari sikuwazaa, lakini nao hivi lukuki. Isipokuwa tu ajirekebishe, sio kama namuomba sana, isipokuwa kwa upande mmoja au mwingine ni funzo kwa wale wengine ambao wenye tabia kama huyu ya mtoto wangu, kwa sababu ana hasara, hasara kubwa kuwa na mama alafu unamfuja mama, na sio kama ananifuja labda sivai vizuri, sili vizuri au haji kunitizama.
Ni kweli.
Watu wananililia, watu wananipenda. Baba, sijui una miaka mingapi unanitafuta.
Sana. Imeni touch story.
Imekuumiza, imekuumiza sana. Karibu sana babangu. Hata wewe unasema wewe ndo mamangu, badala ya mamangu mzazi ndio wewe Bichao.
Wewe ndo mama yangu Bichao sasa hivi.
Karibu.
Sasa ni mama yangu kabisa.
Karibu mwanangu, karibu.
Sawa. Kwa Bichao ghafla tu alipofariki Mzee Small. Kwanza nataka nifahamu pia Wakati unapata taarifa za msiba mzee Small, ilikuwaje? Ni hujui nani alikupigia simu na ulipata taarifa hii hiyo siku?
Kwanza alikuwa anaumwa. Mimi nilikuwa ndo naenda hospitali katika wasanii. Mimi ndo nilikuwa naongoza kwenda hospitali. Lakini sasa kukawa na msiba kule Tanga upande wa huyo mume wangu. Kulikuwa na msiba kule, ikabidi mimi niende nikazike. Kumbe siku ile nilipokwenda kuzika, yeye ndo siku ambayo alikufa.
Fariki.
Kwa hiyo akanipigia simu, kuna msichana mmoja yuko anafanya kazi kwa Shigongo. Yule mnene nani?
Imelda.
Imelda, ehe. Imelda akanipigia simu. Akanambia mama pole. Mama pole. Ya. Akanambia kuna msiba.
Wa nani?
Wa nani? Akanambia mzee Small amefariki. Allah. Basi tena unajua mazoea na tabu. Ikabidi siku ya pili tena nirudi da. Nikafika hapa, kaweka weka vitu vizuri, ikabidi niende Tabata nikashirikiane na wenzangu.
Okay. Sawa. Hivi mpaka anafariki ulikuwa tayari mmeshakata kuigiza, mlikuwa mmetulia kidogo kwenye kosa la kuigiza?
Kwa sababu yeye alikuwa anaumwa. Mpaka anafariki tulisimama kwanza. Isipokuwa ule mazoea yako pale pale.
Okay. Na katika tamthilia ama filamu zote mlizocheza na Small, ipi kwako unaipenda mpaka leo?
Hii nyumba hii, nani, iko moja ni fundisho vile vile. Mzee Small kwa upendo tu alinitafutia nyumba. Lakini hii nyumba alionitafutia iko bondeni. Lakini nilikuwa napanga chumba hiki mchezo huo nilikuwa napanga mpaka kanambia, bibie, nimekutafutia nyumba, kama nimekutafutia nyumba twende ukaiangalie kama utaipenda, maana hii chumba kimoja naona kama huenjoy.
Kimoja.
Nikamwambia twende. Basi akanipeleka nyumba nzuri sana. Lakini nimeikataa eti kwa sababu iko bondeni. Ehe, tukaandika wakukosa ni wakukosa. Hiyo nyumba, huo mchezo ulikuwa unaitwa wakukosa ni wakukosa.
Okay. Ni tamthilia, mchezo. Hivi baada ya kufariki Small, ni haukupenda tena kuigiza, haukuchekiwa na watu wengine wanaoandaa filamu, ama ilikuwaje tukaona tu kimya?
Alipokufa marehemu mzee Small, kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja kama atakuwa na kipengele chake hivi, atakuwa na mchezo wake, anatakiwa nishiriki. Lakini mengine baba ilikuwa inanishinda kwa sababu kipengele ninachopangiwa inawezekana kwa mfano ndio ile nilale hivi, tuseme napangiwa mume wangu au boyfriend wangu, iwe makamo yako na mimi wapi na wapi, mchezo unanishinda.
Kwa nini? Hapana. Unasema hapana.
Kipengele kinaniambia hapo hapana, sisi tumekupangia hivi, naambia sawa, lakini kwa mimi nguo nivae fupi.
Siwezi kwa mimi.
Mimi tangu mwanzo baba ulivyoanza kunifahamu hata siku moja sijavaa kimini.
Ndio.
Sasa ninashindwa.
Okay.
Nashindwa.
Kwa hiyo hakuna mchezo mpya ambao uliwahi hata kuigiza ukawekewa nafasi ambayo unaitaka toka alifariki Small?
Hakuna, hakuna baba, hakuna.
Hakuna. Na kama maproducer wanatamani kukushirikisha kwa kukufuatia masharti unayoyataka, uko tayari kuigiza?
Niko tayari sana kwa masharti ninayotaka, niko tayari.
Basi sawa.
Niko tayari.
Haya. Kitu kingine, hivi ile familia yenu ya kina Small, ile ya kina Pembe, Tupa Tupa, wale wako wapi wale?
Wapo. Lakini sema kwa vile tumesambaratika, kila mtu tena yuko sehemu zake. Unajua tena kutafuta riziki, watu wana familia.
Okay. Sawa.
Wapo.
Mama, unapangisha shilingi ngapi kwani kwako? Unapangisha shilingi ngapi chumba?
Chumba napangisha 60,000.
60,000. Unitembeze na nje.
Nje.
Nje kwako. Leo tumekuja kwako Bi Chau.
Aha.
Unitembeze na nje mimi leo.
Aya, twende mwanangu.
Kwa Bi Chau. Huku hujaniambia wapi?
Huku chumba cha watoto.
Ah, cha watoto.
Cha watoto tu hiki.
Okay. Haya.
Showbiz.
Alaikum salam, vipi hali? Marhaba za siku. Karibu. Karibu sana. Salama za kutwa. Karibuni.
Hivi mapambo haya yanatengenezewa nini?
Ah, bwana, nafuga kuku huko. Nafuga kuku ndio haya unaona.
Kwa hiyo ni yaani kuku anakuwa anafanya nini? Alafu unayaonaga sana huko.
Chakula hiki.
Wanakula kumbe?
Eh.
Ah, nayaonaga.
Chakula.
Lakini si ni kuku maalum, sio kuku wote.
Chakula hiki. Hapana, kuku wa kienyeji.
Ah, wa kienyeji.
Kuku wa kienyeji na njiwa.
Okay. Haya, nitembeze.
Ah, twende. Ah. Umevaa viatu?
Nimevaa.
Ah.
Ah. Unatoka huko mwenyewe kutembea tembea nchi.
Natoka. Natoka.
Kwa nimeiona.
Umeiona nyumba hiyo umechukua? Ah.
Umetisha. Hivi ukiachana na shughuli zako za hizo, sasa hivi unafanya shughuli gani?
Huu na nani?
Ah, ule mlango wa kutokea nje.
Sasa hivi sina kazi.
Una kazi.
Nipo tu.
Biashara.
Biashara nauza kashata.
Kashata za nini?
Kashata za kungu nitakuonyesha. Mpaka pale.
Ah, pale ndio mwisho.
Pale. Marhaba, ujambo mwanangu? Umeona eh? Mpaka pale.
Okay. Yaani usumbuli na mama mwenye nyumba kwani sijui.
Umepaona eh? Mwisho pale. Haya. Mazubeda. Mazubeda. Njoo mara moja. Niko huku nyuma.
Majirani zako hao.
Uko vizuri njoo. Uko vizuri njoo. Huyu anaitwa Mama Zubeda.
Mama Zubeda eh?
Mama Zubeda mdogo wangu.
Okay.
Ehe, mdogo wangu mzuri tu, nampenda, namthamini
Ndio.
Na mimi nampenda dada yako
Ndio.
sana.
Ndio.
huyu.
Pita, pita. Pita. Karibu. Huyu mdogo wangu.
Okay, Mazubeda.
Wazima jamani.
Anaitwa Mama Zubeda, mpika
Wazima?
Za kazi, katumbua maarufu.
vitumbua maarufu.
Huko eh?
Hapa vitumbua vipo ndani.
Vipo ndani? Tuonje.
Nitakuletea uonje usijali. Nakuletea.
Haya.
Au kuna mtu amletee huko, manake huko anatafuna huku kionekane kile kitumbua.
Uko natafuna.
Kitu.
Kitumbua kinaliwa basi usijali mtu mtu.
Hivi siku mbili hizi hizi bwana, tutakuwa na jambo letu lingine, nitakuita.
Haina shida.
Upo?
Ah, mimi tena mamangu.
Umeona eh?
Lile jambo letu lile.
Jambo letu lile.
Haya basi, unaweza kukimbia ukamletea hicho kitumbua?
Namletea sasa hivi hapa, usijali nakuletea.
Haya, asante sana sana. Yule ndo Mama Zubeda.
Mama Zubeda nimemwona yuko lele lele. Hivi ile mama ile ule MC sasa hivi ufanye?
Nafanya.
Unafanya? Na ulikuwa na kazi nyingine ulikuwa unaambia waga unafanyaje, unafunza, unafunda, ni unafanyaje?
Kufunda. Marhaba, jambo mwanangu. Kufunda mabi harusi. Ah, bado ile, lakini wanakuja hapa.
Ah, okay.
Wanakuja hapa hapa.
Hafu ulikuwaga mtangazaji kama mimi.
Kwani wewe bado unatangaza MC?
Ah, hata kabla sikuwa natangaza kwenye radio na TV
Ndio. Ah, si niliacha kwa sababu ya mama.
kwa ajili ya mama. Hivi umetangaza muda gani? Miaka mingapi?
Oh, nilitangaza miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7.
Okay.
Miaka 7.
Ukaamua tu kwa ajili ya mama anaumwa, ukae na mama.
Mama ndo kila kitu.
Na ndio sababu zako hizo.
Kaona unatoka asubuhi. Kama unatoka asubuhi pale, umevaa vizuri, unanukia, mama umemwacha kitandani.
Kitandani haipendezi.
Haiwezekani, haiwezekani, haipendezi kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nikaona bora niache kazi, lakini niwe karibu na mama.
Yaani Bi Chau, ulivyoniambia miaka 63 nikaona ni midogo, lakini the way jinsi ulivyo umependeza. Herini kali, kimake up fulani hivi. Lakini unaweza ukamkuta mdada wa miaka 23 hajipendi.
Tena eh.
Mama Zubeda.
Nishia kitumbua. Ndio Masubira ndio mimi.
Utakuta msichana nywele zimemsimama, utasema traffic ikaona gari mbovu. Hawajipendi, ndio maana wanachaka upesi.
Mama Zubeda kwanza. Mbona kitumbua kitamu?
Umeona eh?
Unaambiwa maarufu.
Shilingi ngapi hichi?
Sasa mia tu ndugu yangu.
100 tu.
Mia tu.
Ha? Maisha ni rahisi kwa kila Mtanzania kumbe.
Umeona 200 tunauza tu.
Unauzia wapi?
Dukani napeleka peleka kefu.
Okay.
Hapo hapo watu wanajipanga foleni.
Hapo nyumbani nakuja kuchukua hapo foleni.
Oda mtu akitaka namfanyia, nitachukua namba yako kwa Bi Chau.
Unamfanyia mpiga simu usijali.
Nitampa.
Usijali.
Nitachukua namba. Nitakupa tenda.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru.
Haina shida.
Umeona eh? Nashukuru sana.
Haya.
Haya.
Sawa, nimekuja kwa mamangu leo kumtembelea.
Karibuni sana kuja kwa mamako. Huyu dada huyu yani tumwaminia sana dada yetu huyu hapa.
Hana baya.
Hana baya huyu. Hana baya huyu.
Basi sawa Mama Zubeda.
Nashukuru. Mimi nashukuru sana, karibuni.
Haya.
Asante, vitumbua vitamu sana.
Karibuni sana vitamu. Na mimi nashukuru. Kupata oda umpe dadangu tuna hii.
Usijali, usijali, namba nampa, namba nampa.
Mimi nashukuru sana. Umeona eh?
Simu moja tu.
Sawa sawa. Karibuni sana.
Haya, asante,
Haya, asante.
Karibu.
asante Mazubeda, asante sana.
Dada.
Basi sasa unamkuta binti hajipendi.
Ajipendi.
Unamkuta huko mtaani mchafu, lakini wewe Mtu bila kumwambia miaka hawezi kujua. Hivi unajua ni nini au unawaelimishaje hawa wadada?
Hawezi. Usafi. Usafi, kujiamini. Unaona? Unajua hata hizi kazi nazo, mimi sina msichana wa kazi.
Ndio.
Kama sina msichana wa kazi, sasa hizi kazi za ndani peke yake ni mazoezi.
Sawa sawa.
Lakini utamkuta mtu saa nyingine mpaka sasa hivi hajaamka. Unaona sasa kama hajaamka, sasa mwili unakuwa hauna mazoezi.
Ndio.
Ndio hapo sasa unapochakaa upesi. Unaona? Sisi tukae hapa kidogo.
Tukae hapa tumalize. Kitumbua kitamu. Uchukue na wewe uonje.
Hapana, mimi nimekunywa chai asubuhi.
Naonja kimoja. Hivi Instagram upo?
Instagram sipo. Hapana, sipo. Nipo.
Unajua Instagram kuna watu wamefungua page Bi Chau, Bi Chau wameweka na picha zako.
Wananipenda tu lakini mimi sipo.
Yeah.
Hii zamani ilikuwepo lakini nikakanusha, nikasema sio Bi Chau mimi.
Okay.
Showbiz.
Mama ulisema sasa hivi haupo kwenye ndoa lakini akatokea mtu baba anataka aje kufunga ndoa na wewe kabisa, mtulie, muendeleze maisha. Nafasi ipo?
Nafasi naona haipo.
Kwa nini?
Ingawa wewe baba unaniambiaje, Bi Chau bado kijana bado. Hapana, mimi mwenyewe najiona kama mzee au mzee yule ambaye najiweza kujipikia, kujifulia, kuosha vyombo, kazi zote nazifanya.
Kweli? Ndio.
Ingawa watazamaji wataniuliza bado kuna kazi zingine labda mimi mwenyewe binafsi mpaka nipate ushirikiano, si ndio?
Ndio,
Mimi hilo kwangu halipo.
Kabisa.
Halo, halipo, halipo, halipo hilo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo mambo ya kufunga ndoa tena mimi hapana, basi.
Hakuna.
Hakuna.
Mambo hayo.
Mambo hayo tena hakuna, mtizamaji wangu hakuna.
Wasitegemee.
Mtizamaji wangu naomba usitegemee kabisa hayo mambo mengine, kwa upande wangu mimi hakuna.
Basi sawa mama, sisi tumeshukuru leo umetukaribisha kwako. Sisi tunataka tuende. Asante. Tutakuja tena na tena na tena.
Lakini nilikuwa na mawili matatu ya kutaka kuwaeleza wanawake wenzangu.
Ndio.
Sasa hivi kwa kweli, ingawa mimi hapa si unaniona mtu mzima, lakini mwenyewe nina vishughuli shughuli vyangu. Tusiwe tegemezi kwa waume zetu, tusiwe tegemezi kwa watoto wetu. Sio tena mwanangu anafanya kazi, mwanangu anafanya kazi kila mwisho wa mwezi, na yeye vile vile ana mambo yake. Kama unaweza kujishughulisha, mwanamke mwenzangu, ujishughulishe, usiwe tegemezi. Si niko sahihi?
Uko sahihi kabisa.
Sijui watanisema.
Hawakusemi.
Msiwe tegemezi kwa watoto. Watoto nao vile vile wana familia zao, wanataka wategemee. Mke kaona kidira mume wangu, lakini na wewe tena unaweza kufanya kazi, kufanya biashara. Baba nimeona dera, baba nimeona hiki. Aka tuache jamani, tujishughulishe. Madhali tuna uwezo wa kujishughulisha, tujishughulishe, tusiwe tegemezi. Si mmenielewa?
Uko sahihi. Uko sahihi. Basi sawa, leo Showbiz tulikuwa zetu Magomeni huku kwa Bi Chau. Bi Chau Siku binti Salim mwenyewe, jina lake halisi Boni Iya Iya. Umezaliwa wapi kule?
Nimezaliwa Hiao namba 1.
Ndio.
Nimekulia Livingstone namba 15.
Ndio.
Nimesoma shule ya Lumumba.
Ndio.
Nimeolewa hapo, mume wa kwanza Ununio.
Ndio.
Mume wa pili kanioa Pangani Tanga, lakini alikuwa anakaa nyumba hii, kwa mfano nimemuweka hapa.
Ndio. Afu ukamwacha.
Alafu nimemwacha.
Basi bwana, tunakutana kesho saa 1 kamili. Mimi naitwa Saleh Classic, Ahmed Uwezo akiwa anahakikisha uwezo unakuwa mzuri sana kwa kuona mengi. Tufurahi.
Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Showbiz. Pata bali zote za mastaa. Showbiz. Muda ni saa 1 na ni saa. Showbiz. Show, show.